Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na familia yake. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na familia yake kama nilivyokuambia kwamba Mama Dangote pamoja na familia yake sasa hivi ni mwendo wa kuenjoy tu kila siku. Mama Dangote pamoja na familia yake ni mwendo wa kula bata kila siku. Na hapa kuna video mbalimbali ambazo Mama Dangote bwana kaweza kuziposti akiwa yeye pamoja na familia yake wanaenjoy, wanakula maisha, wanakula bata katika maeneo tofauti tofauti baharini huko. Naona bwana wanakula bata maeneo tofauti tofauti. Na hapa anasema anasikiliza ngoma ya Holiday ya kwake ya Holiday ya kwake Diamond Platnumz. Maoni ya watu hapa ni mengi kwenye hizi video ambazo Mama Dangote kaweza kupost kuziposti. Kama Aristotle hapa akasema kwamba mama ana enjoy. Yakaja akasema mama anakula maisha kwa sababu kwamba tafuta pesa bibi siku hizi kama Beyonce tu, hana muda wa kuandika caption. Enjoy bibi, umestruggle sana na mwanao. Yakaja akasema kwamba nawe jiunge Freemason mzee. So hapa anasema eti bibi siku hizi ni kama Beyonce tu, hana muda wa kuandika caption kwenye video zake. Mama Dangote sivyo anamkwala, andiki kabisa caption yani. Huyu akaja akasema pia kwamba mami, huyu akasema kwamba hakuna mama, kwamba huku mama kule Snapchat mtoto. Huyu akasema kwamba Snapchat kuna nini? Kwa sababu kwamba kwa page ya Diamond Platnumz kwa story mambo ni moto. Huyu akaja akasema kwamba siku moja mama atakuwa anakula upepo kama Mama Chibu. Wanaoamini ipo siku wazazi wao watawafanyia jambo zuri katika maisha. Tujuane kwa likes hapa, tuseme Mungu atujalie. Yakasema pia kwamba mmeamua kumtimua Uncle Shamte. Yakaja akasema pia kwamba mama taguta hela unapanda mtumbwi kweli. Mama taguta hela. By the way ameandika mama tafuta hela unapanda mtumbwi kweli. Yakasema kwamba holiday, kwa sababu kwamba bibi yangu njoo uniungishe pochi, kwa sababu kwamba wanaosemaga wijukuu watamu kuliko mwana kuwaona wijukuu ni baraka kubwa. Kwamba wanasemaga wijukuu watamu kuliko mwana, kuwaona wijukuu ni baraka kubwa. Kwa sababu kama mamangu Mama Dangote nakupenda sana, napenda kukukumbushia juu ya ufanyaji ibada. Pia washike wajukuu na familia muwe mnatandika mswara kwa ajili ya Allah. Kupenda sana mama yangu, sitaki uende motoni hata kidogo. Nataka tuingie sote peponi ili kwamba hivyo tunapaswa tusijisahau sana. Of course jambo jema kukumbushana. Wanasema kwamba tuongee vitu vya maana wakati tukila bata. Tukumbushane vitu vya maana tunapokula bata. Kwa sababu kwamba holiday mama Makulu. Kwa sababu kwamba Mungu akuongoze mamangu, wewe na familia yote, mkumbuke na ibada pia, mtuambie kwa Allah. Yakasema kwamba mama Dangoenga. Kwa sababu kwamba mama Dangote, mama enjoy your time mama. Beautiful Tifa, beautiful Tifa. Alhamdulillah, pole sana. Allah anapokubariki. Anasema kwamba alhamdulillah pale Allah anapokubariki tuseme alhamdulillah. Wengine tumetoka vipele vya joto, wengine wanavisikia tu. Anasema ni majaliwa ya Allah. Huyu akasema pia kwamba nowadays bongo flavor sounds like choir. Anasema kwamba boiling songs. Huyu akasema pia kwamba maisha marefu kwenu, Mama Dangote, Mama D, mama anakula bata, kula maisha mama. Maisha yenyewe hayana guarantee, ni mafupi hasa. Kwa sababu kwamba maisha marefu kwenu, kwako Mama Dangote. Sawa kwamba Mama Dangote, naomba japo 50,000 tu. Sawa kwamba Mama Dangote, mama la mama, mama auko fiti, mama yake anasema kwamba Mungu akujalie. Anasema kwamba nikuje ni enjoy na wewe. Ukinipa kazi nachukua, au sio? Akasema kwamba mama yake tajiri. Huyu akasema pia kwamba enjoy kipenzi. Ukini Kwamba ukinifuga nafugika, ukinichota nachoteka, ukinioa naoweka. Anasema kwamba mara hiyo hiyo uko chonjo hata genzi hawatoshi mboga. Huyu ana maana gani sijui. Yakasema kwamba mama umeniacha mimi. Yakasema kwamba mama Simba, mama rasi, mama ra mama, roho ya nasibu, enjoy mama. Kwa sababu kwamba yuko fit, anasema kwamba ulipotoka unapajua. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu tu awe na wewe. Kwa sababu kwamba mama anatamani ndo angekuwa na miaka 21 hivi. Ila ndo hivyo, enjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo hela mnazokula maisha, naombeni japo 500,000 tu, nikuze kibiashara changu mie. Nakupenda sana mama. Mama anakula matunda, mbona kama ana hofu majini. Huyu akasema kwamba mbona kama au basi. Kwa sababu kwamba mama ra mama, penda sana. Haya mama, raha jipe mwenyewe. Kwa sababu kwamba Nela Nenga, hongera sana bi mkubwa. Huyu akasema kwamba bibi Nila ni pacha wa Nila, ni bibi mwenyewe, ujukuu wengi. Huyu akasema pia kwamba rich bibi, tunakupenda sana. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Watu wanamwaminia kweli Mama Dangote. Wanamwaminia kweli Mama Dangwenga. Pamoja na wajukuu zake. Watu pia wanakumbushana kwamba Bwana Mungu akumbukwe pia hawa watu wanapokula bata. Wanamwambia Mama Dangote, bwana jaribu kumkumbuka Allah. Unapokuwa na wajukuu zako ni raha, ni furaha, lakini jaribu kumkumbuka Allah, maana yeye ndo kila kitu katika maisha, au sio? So ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.